Wamama. Na alifurahia. So mimi nina wajukuu wawili. Kuna mmoja wangu wa msichana wangu yule mkubwa, huyo kijana anataka kuoa, mjukuu wangu kabisa wa binti yangu yule mkubwa. Na nimeona msichana, nimeongea, ameniambia wewe tu Mkuka ndio utafanya nini? Utazungumzia mimi nipate hii msichana, mimi nampenda. Akaniletea nikamuona. Sasa tukaidiana tarehe 24 nitampeleka mpaka kwa semeji, alafu niende nizungumze huko. So nimezungumza naye wiki hii yote. Alafu baadaye mwingine akakuja tena wa kanisa la Timau, naye ni kama mjukuu tu, naye akaniambia hata mimi nimepata kababu na mimi nataka kuoa na mimi nataka unisimamie hii mambo. Kwa hivyo nikamwambia, naye akaniambia sasa nataka uniombee, kamsichana ndio nimepata, tutaenda uone, alafu wewe ndio utanipeleka huko. Hao ni wajukuu tu. Nikamwambia hata hiyo niko sawa. Kwa hivyo nafurahia wakati nasikia vijana wanataka kuoa, wanaweka hiyo mambo wazi na wananihusisha. Mimi nasema mimi nitafanya. So niko na hawa wawili, mmoja ni wa kanisa la Timau, mwingine ni wa binti yangu. Niombee ili niweze kuzungumza nao wazee, wasisukume vijana wana mali, wasiwasukume sana, lakini kile nitakuwa nacho nitawapeleka. So nimekuwa tena kwa Children's Home. Mimi nafanya, mnajua mimi kila mara ninasema mimi nafanya kwa Children's Home, nyumba za watoto mayatima. Yule anaongoza hapo director alienda ng'ambo. Alipoenda ng'ambo huko akagonjekea huko, akapatwa na arthritis, akawapasuliwa miguu, akawekwa chuma tatu. Sasa yuko Nairobi. Amekaa wiki kama 4 huko ng'ambo, alienda Disemba. Sasa amerudi, na nilikuwa nashikilia kazi yake ya hawa watoto mayatima. Tuko na social worker na caretaker, na mimi nawashughulikia. Lakini yuko sasa, hajakuja hapa, ako huko Nairobi nyumba yake. Alafu nimefanya hayo na Mungu akanisaidia sana kwa kutumikia hawa mayatima. Unajua kazi ya mayatima ni ngumu. So leo niko hapa kama mgeni wenu, mhubiri wenu siku ya leo. Tumekuwa na Elijah na hata bibi yake mama Masi nimemuona na nikamuona siku nyingine. Ni mama tunambeba sana huko Timau. Watu wengi wamemjua kwa sababu ya mimi kuomba maombi kwa hao, tuombe huyu mama. Na ninashukuru Mungu leo nimemuona kwa kanisa, na hata mwenzake amemlete. Wale wanatiana moyo. Unajua kazi ya watumishi wa Mungu ni kutiana moyo. Ukiwa unagonjeka unatafuta mwingine anakutia moyo. Mama ametiwa moyo na rafiki yake na ikawa mzuri. Hata kama matiti hakuna, na kuhakikishia mbinguni utaniuliza utakuwa na matiti yote ngapi?
Mbili.
Si ndio? Atakuwa na mbili. Tena ile safi ile imesimama hivi kabisa, tena mzuri sana, safi sana. Kwa hivyo subiri kidogo tu, Yesu amekaribia kurudi, utaenda na wewe na utaona nikikuuliza uko na matiti ngapi? Ehe. Na nitafurahia. Mimi nimesoma mistari kama miwili mitatu vile inasema juu ya kukutana mbinguni, vile tutajuana. Iko nimepata kabisa. Tutajuana huko mbinguni, tutaongeana. Hata wale wa manabii wa zamani tutawaona. Wale walikatwa kichwa watakuwa na kichwa. Hii ilipotea, hakuna shida ya Yohana na mwingine. Watakuwa na vichwa yote wote. Yule alikatwa mguu atakuwa na miguu yote. Kwa hivyo kile ulipoteza hapa duniani, tukifika mbinguni utafanya nini? Utakipata. Haleluya. Yes, utapata. Hii ni Biblia imesema. Nimesoma hiyo, imesema kabisa. Sasa asante Mama Masi kwa kuja kwa kanisa na rafiki, na Nimefurahia hiyo sana. Naombea Mungu usikose tena na hiyo ugonjwa utokomee, usikufunge tena nyumbani, uwe hapa tuwe tukikuona. Sauti yake tulikosa sana. Sasa tunaendelea hivyo, maisha ni hiyo. Sasa ni wakati wa kubariki ninyi na maneno ya Mungu. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, nimekuja kwa ndugu na dada kuwabariki na maneno yako matakatifu. Nimeshukuru kuona wachungaji wetu, mchungaji Wilson Derito, mchungaji Elijah Mungai na wazee wa kanisa hawa deacons na wamama. Mungu, nimesema asante sana kwa vile Mungu tumebarikiana na Mungu kuona vile wamama wetu wanajitoa, wazee wetu wanajitoa na kuona kila kitu kinaendelea vizuri sana. Hata tunaanza kuona mabadiliko kwa sababu ya uongozi wa Elijah, na Mungu endelea kumtia nguvu na kumsaidia. Ako na mzigo wa mgonjwa, ako na mzigo wa kanisa na mzigo wa watoto wake. Kwa hivyo Mungu, hiyo mizigo ni mingi, lakini Mungu umesema tukupatie mizigo na wewe utatubebea. Kwa hivyo mizigo ya wachungaji wetu, Wilson ni mgonjwa mara nyingi, Derito, msaidie hata yeye Mungu na umtie nguvu pamoja na nyumba yake. Kwa hivyo mnawabariki wote Mungu, na hata hawa dada zetu na ndugu wameketi kwa viti, Mwenyezi Mungu ninawainua mbele zako kwa wabariki. Wamekuja kupata chakula cha kiroho, wamekuja wakiwa tupu. Naomba Mungu wakitoka nyumba hii watoke wakiwa wamejazwa kabisa, watoke wakiwa wamekuona, wasitoke vile walikuja, watoke wakiwa wamebadilika na wakiwa watu wengine. Baba, sitahubiri kitu kingine, hubiri neno lako. Nitumie kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Mungu, sihitaji kuonekana, wewe ndio uonekane ndani yangu Jehova. Fanya kitu ili hao watu wako wasikie neno Mungu wetu. Mungu, shetani ni adui, kile anazuia kabisa na anaogopa ni neno. Na hiyo ndio Mungu anazuia watu wetu wasipokee neno, kwa sababu neno ndio lilimshinda shetani na ndio linamwangamiza kabisa. Kwa hivyo Mungu, maneno yako matakatifu, neno lako naomba tulichike na tena tutende vile linasema. Kwa hivyo Mungu, bariki maneno ya siku ya leo, nikisema Mungu wewe uniongoze na uwezo wako. Baba, ninakuomba unitumie kwa njia ya Roho Mtakatifu, nikumbushe kila neno, na ili Mungu niweze kuwabariki hawa, kwa sababu wanahitaji kubarikiwa, hawahitaji Mungu kuumizwa au kufunjwa moyo. Nimekuja kuwatia moyo. Thank you Baba, na kushukuru kwa sababu uliniita kwa hii kazi, na Mungu naipenda naifurahia. Na kushukuru kwa hata miaka hiyo umenifikisha nikisema juu ya neno lako. Ni katika hilo jina la Kristo nikiombea hawa watu wetu, Mungu wabariki pia. Tuanze na wewe na tumalize na wewe. Ni katika hilo jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ndugu na dada, sisi waamini wetu hakuna kitu tunategemea kabisa ama tunaweka mbele kuliko hili neno la Mungu hili. Hii ndio tunategemea sana. Hata wakati sisi tuliitwa Wabatisti, kuna wale walianzisha, lakini hiyo jina sio watu wetu walijiita, tuliitwa na maadui wetu wa makanisa mengine ndio walituita, kwa sababu Wabatisti wa zamani waliitwa Anabaptist, wale wa zamani. Unajua Baptist ni kama tano zile mimi najua siku za leo, kama tano. Nyingi niliona Uganda, nyingi niliziona sehemu nyingine, lakini hawakujiita Baptist, tuliitwa na maadui wetu. Jambo la kwanza ni nini? Jambo la kwanza, Wabatisti walifanya vile Biblia imesema. Kama sasa tukisema hatubatizi watoto, tunawekea watoto mikono. Hiyo ilifanya watu wengi Wabatisti wa zamani wetu kuuawa, kukatwa vichwa, hata wengine wakachomwa. Na walipinga sana hiyo mafundisho ya uongo. Na hao maadui wetu wa Kibatisti walisema hawa ni Wabatisti, wanafanya vile Biblia imesema, wanafanya, hawafuati tradition za watu, wanafanya vile Biblia imesema. Kwa hivyo tuliwekwa hiyo jina na watu wabaya, waongo, watu ambao walichukia neno la Mungu sana. Walifundisha mafundisho yao wenyewe, hawakufundisha neno la Mungu. Biblia imesema hiyo wazi. Kuna watu wanafundisha tradition za wanadamu. Ukitaka kusoma hiyo iko hata kwa Marko 7:7. Inasema watu wameacha sheria za Mungu na kufundisha mambo ya sheria. Kuna watu wanaweka sheria za kanisa.
Na hiyo yote ni mambo ya wanadamu, lakini sisi Wabatisti tunatumia neno la Mungu, tunafuata neno la Mungu na tena tunafanya vile neno la Mungu linasema. Kwa hivyo sisi tunategemea sana neno la Mungu, tunaamini neno la Mungu na tunatenda vile neno la Mungu linasema. Ndio unaona sisi tunadumu. Mchungaji Elijah amepitia hiyo mafundisho, nafikiri umepitia hiyo mafundisho kabisa. Wilson amepitia hiyo mafundisho, tumepitia hapo. Kwa hivyo ndio tuliona sisi Wabatisti tunatumia hii. So ndugu na dada, hebu niwaambie nini? Tulizaliwa mara ya pili kwa ajili ya neno la Mungu. Biblia imesema lazima tuzaliwe mara ya pili. Sasa hapa nataka kuwaeleza hivi. Kuzaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu. Mimi nitathibitisha hiyo yote kwa dakika chache sana. Nitasema mambo 10 yale neno hili la Mungu linatufanyia na linakufanyia wewe. Mambo ngapi? 10. Nataka uandike hiyo mambo 10, nitakueleza saa hii kwa haraka. Na Elijah utakuwa tayari, nikishindwa kusoma mara nyingi utakuwa ukinisomea. Utakuwa tayari. Hata unaweza kuwa karibu hapa. Okay. Yeah. So Biblia imesema mambo 10 yale neno la Mungu linatufanyia sisi waamini. Yaani ninasema wale wameokoka, uokovu wa kweli wa Biblia. Wale wameokoka, kuna mambo 10 neno la Mungu linakufanyia wewe. Leo hii nitakuambia hayo yote na utashangaa kuona mambo hayo 10 ambayo neno la Mungu linakufanyia. Mambo ngapi? 10. Ya kwanza, Biblia imesema tulizaliwa kwa neno la Mungu. Biblia imesema hapo kwa First Peter, waraka wa kwanza wa Petro 1:23. Elijah uwe tayari sana. Waraka wa kwanza wa Petro 1:23. Waraka wa kwanza wa Petro 1:23. Andika hiyo ni ya kwanza, tulizaliwa kwa neno la Mungu. Sisi tulizaliwa kwa neno la Mungu. Thibitisha hiyo mchungaji. Na uandike hiyo ikiwa namba 1.
Waraka wa kwanza wa Petro
1:23.
Waraka wa kwanza wa Petro
23.
1:23. Acha niwasomee. 23 inasema, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Kwa neno la Mungu. Ndio tulizaliwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Hiyo ni ya kwanza, andika hiyo. Ya pili, tulipata imani kwa neno la Mungu. Unajua sisi tunaamini Mungu, tunaamini Yesu, lakini tunaendeshwa na imani kwa sababu sisi hatujaona mambo mengi. Kama sasa kumuona Yesu na macho sijaona mambo mengi, lakini kwa imani tunaamini Yesu yuko, Mungu yuko, maumbile yake tunaweza kuona, tunasema Mungu kweli yuko. Na kwa hivyo sisi tumepewa hiyo imani. Imani. Biblia imesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hivyo tuko na imani. Tuturagio ni witikio. Elijah soma Warumi 10:17. 10:17. Muandike hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya pili. Warumi 10:17. Tulipewa imani kwa neno la Mungu. Kila siku utaona hapo, hiyo nikisoma utasikia neno la Mungu. Warumi 10:17.
Pata katika kitabu cha Warumi 10.
17. Tumepata imani kwa neno la Mungu.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Asante. Kusikia huja kwa chanzo cha imani ni nini? Kiambia kia witikio ni ki? Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hivyo ndivyo mchungaji amesema. Kwa hivyo tumepewa imani kwa neno la Mungu. Ya tatu, tunaoshwa kwa neno la Mungu. Sisi tunaoshwa dhambi zetu. Tunaoshwa kwa neno la Mungu. Sio kitu kingine, ni neno la Mungu. Elijah, huku hapo soma 1:19.
Hapo hapo.
Hapana, Zaburi 119 mstari wa 9.
Zaburi.
119 mstari wa 9.
Zaburi 119, vijana wetu wamekariri hiyo, hata na nimeikariri.
Aya, Zaburi 119
119 na alafu mstari wa 9.
Aya 9 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno la Mungu.
Akifuata nini? Neno la Mungu. Kwa hivyo tunaochwa kwa neno la Mungu, na hiyo ndio tunasoma Elija, tunasoma Yohana Mtakatifu 13, 15 mstari wa 3.
Nini?
Hiyo hiyo tu. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 3.
Yohana Mtakatifu.
15 mstari wa 3. Hapo Biblia imesema vile tunaochwa kwa neno la Mungu.
Yohana Mtakatifu
Wa Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 3.
wa 3 tunasoma, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Okay, mumekuja kuwa safi kwa ajili ya nini? Ya neno. Mimi nazungumza tu juu ya neno. Uone mumekuwa safi ninyi mko ndani ya nyumba hii kwa sababu ya neno, sio kitu kingine, neno. Neno la Mungu. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Na hiyo ni ya ngapi? Ni ya 3, si ndio? Tuende ya 4. Tunawekwa mbali na dhambi kwa neno la Mungu. Unajua sisi tuko dunia hii, tuko na dhambi nyingi, dhambi zinatuzingika. Hata mara nyingi sisi tunaanguka kwa dhambi, tunafanya hii, lakini Mungu anatusaidia tusiende kuanguka, anatuweka mbali kwa neno la Mungu. Tunawekwa mbali na dhambi. Tuigitwo kuraihu ni undu wa kiugo kia Ngai. Kwa hivyo tunawekwa mbali na neno la Mungu. Hiyo ni Zaburi 119 Elija mstari wa 11. 119 mstari wa 11. Tunawekwa mbali na dhambi kwa neno la Mungu.
Sawa, 119 verse 11.
119 verse 11.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Asante sana. Moyoni, moyo wa nani? Ukitaka kushinda mambo yote, weka neno la Mungu kwa moyo. Weka neno la Mungu kwa moyo, ili usije ukakuta na majaribu ambayo tutaenda tutasoma hiyo, usije ukachindwa na mambo dhambi, mambo mabaya. Kwa hivyo Biblia imesema hapo tunawekwa mbali na neno, tunawekwa mbali na dhambi kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu linatusaidia wakati dhambi zinaingia, tunakumbusha shetani neno la Mungu na yeye anatuacha, anatoroka. Na hiyo ni moja. Hiyo ni ngapi? Sasa tuko ya tano. Tuko na ya tano, si ndio? Tunaenda tano. Tunakuwa, yani tunakuwa kiroho kwa ajili ya neno la Mungu. Yani we grow, tunakuwa. Niwe mundu wange, kabla mimi kuokoka, ungeniambia nihubiri singehubiri, ungeniambia niombe singeweza kuomba, ungeniambia hata nifanye kitu nilikuwa naogopa. Lakini baada ya mimi kuokoka nilianza kukua kiroho, nikisoma neno la Mungu, nikiimba, nikaanza kukua, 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 na hata sikupenda kazi ya kuhubiri. Mimi nilikuwa naogopa sana. Lakini baada ya mimi kukua, kusomeshwa, kuenda Bible school, nikasoma kwa shule ya Biblia, basi nilipata ushujaa mimi mwenyewe nikasema sasa niko tayari kwenda kuhubiri. Na usichangae wakati nilipata hiyo mwamucho wa kwenda kuhubiri, mimi niko Meru huko kwetu, niko na shamba. Baba alinipatia eka moja. Nyumba yangu iko huko. Kila kitu yangu iko huko. Lakini baada ya mimi kupata neno na kusema sasa niko tayari kwenda kutumikia Mungu, amini usiamini, niliwacha yote. Niliacha shamba, vitu vya thamani, vitu vile vinasaidia maisha yangu yote. Na hata watoto wangu nilikuwa na 4. Timau Mungu akaniongezea wengine wawili, akaona bado sijatosheka. Yeah. Akanipatia ngapi? Wawili. Kijana ni moja, wasichana ni ngapi? Tano. Tano, sio moja. Kijana ndio moja, wasichana ni ngapi?
Tano.
Nikaambia hawa amkeni tuende Timau tukahubiri. Watasikiaje? Watoto wangu watasikiaje nikiwaambia waondoke? Nilikuja nao wakiwa watu wazima.
Fikiria bibi yangu alisikiaje? Kwa sababu bibi hakujua vile mimi nakuwa. Wote walisema Henry una wazimu. Nuraguruka. Unatupeleka wapi? Mpaka mimi nikasema hakuna, mimi nitaenda tu. Mupende msipende, fuata mimi. Baba yangu alikuwa hai, baba ya bibi yangu alikuwa hai, wamama zetu walikuwa hai, na walishangaa, walisema huyu ni nini? Hawakujua mwito. Niliacha kila kitu ndugu na dada, amini kabisa hiyo. Na nilipokuja Timau nilikaa hapo nikafanya fanya, na wakati nilienda Mount Kenya Baptist pale nilikuwa mzee wa kanisa, nilikuwa nasomea huko, nilikuwa na kaa na kufundishwa. Nilipoenda huko, gari ya huyu mzee wa Kaba na Wilson Nderitu huyu, hawa ni mashahidi. Uliza hawa, walinipeleka mpaka huko Timau na kuniweka nyumba ya kukomboa. Mimi nimetoka shamba yangu, nimeacha kila kitu, hata nyumba na kila kitu, mimi nikaenda kuishi nyumba ya kukomboa. Na shamba ni ya kukomboa. Kanyumba ni rumu moja tu kama hii. Tunasukumana na watoto wangu wote hapo kwa sababu ya mwito. Hawa ni mashahidi, walinipeleka huko. Hawa wazee, uliza kabisa, nasema hivyo hivyo wakiwa hapa usikie. It is true. Kwa hivyo mimi nilipata hiyo msukumo kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo Biblia imesema sababu nilifanya hiyo ni kwa nini? Kwa sababu nilianza kukua. Ngĩambia gũkũra. Ngĩona indo cia thĩ no tũhũ, maũndũ ma thĩ no tũhũ. Wacha hii kila kitu, wacha niende nikahubiri. Na nilikuwa nakataa kwenda kuhubiri. Mungu aliniitika. So tunakuwa ama tunakuwa kiroho kwa ajili ya neno la Mungu. O Elijah, First Peter 2:2. Hiyo ni ya ngapi?
600, 500.
Ni ya tano. Tuko ya tano. First Peter 2:2. Tunakuwa tukuraga ni kiugo kia Ngai. Ndugukura ni kindu kingi, ugukura ni kiugo kia Ngai. Unakuwa kwa sababu ya neno la Mungu. Hutakuwa kwa kitu kingine. Nikio gitumite one andu aya makurite. Ninyi kanisa hii najua mmekomaa wengi sana hapa, mmefundishwa, mmekomaa kwa ajili ya neno, sio kitu kingine. 2:2. First Peter 2:2.
Some waraka wa kwanza wa Petro aya mlango wa pili aya ya pili inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili isiyoghoshiwa, ili kwa hayo mupate kukulia wokovu.
Kwa hivyo tunakuwa kwa neno. Mmesikia hiyo? Si mimi sikuwa angalia ndugu, nataka huyu asome ili athibitishe. Muone. Mimi nilipoomba Mungu anipatie ujumbe wenu, Mungu alinipatia huu ujumbe wenu siku ya leo. Nataka uone vile neno la Mungu linakufanyia wewe, ili uweze kuheshimu huyo Mungu na kumshukuru na kumuinua. Kwa hivyo Biblia imesema tunakuwa kiroho kwa ajili ya neno la Mungu. Tukuraga kiroho ni undu wa kiugo kia Ngai, ti kindu kingi. Kwa hivyo Biblia imesema tunaishi kwa neno la Mungu. Tuturagio niki? Ni kiugo kia Ngai. Ngome Yesu erie ngoma atia? Okay, Elijah, enda hapo. 4:4 pale, lakini usiende yote, enda pale. Yesu aliambia
Tunasoma Matthew chapter 4.
Tukuragio, yaani Biblia imesema hapa tunaishi kwa neno la Mungu. Tuturagio moyo niki? Ni kiugo kia Ngai, ti kindu kingi, ti siasa. Hapana, sio siasa. Umepata Elijah?
Sawa. Tunasoma katika Mathayo mlango wa 4 na wacha nianze 3 sababu ni mpaka 4 inasema hivi. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Verse 4, the key verse. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amen.
Amen.
Mumesikia hiyo tayari? Kwa hivyo tuturagio niki?
Kiugo kia Ngai.
Tunaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hivyo wakati Yesu alichukuliwa na Ibilisi, akafunga siku 40 jangwani, umjaribu Shetani. Unajua ako na majina mengi sana. Nilisoma majina yake zaidi ya 100 na kitu. Shetani. Sasa hapa anaitwa mjaribu. Kuna mahali anaitwa accuser, yani mtotuka anaitwa mchitaki, yes.
Mshtaki.
Anaitwa mchitaki.
Kuna wakati anaitwa Ibilisi, kuna wakati anaitwa Shetani, kuna wakati anaitwa muongo, baba wa uongo. Ako na majina mengi sana. Shetani ako na majina, hakuna mtu iko majina mengi kama yeye ya kudanganya. Kwa hivyo atakuja na njia hii na hii na hii, hutamjua. Kwa hivyo sasa hivi nahubiria nini? Shetani anaitwa accuser, anatushitaki mbele ya Mungu kila wakati. Lakini kumbuka yeye Shetani, Yesu anaketi mkono wa kuume wa Mungu akituombea. Wakati shetani anakushitaki anasema angalia haka, angalia huyu, angalia huyu. Yesu anasema nini? Baba, enda shetani, nilikufa kwa ajili ya huyu, niliondoa dhambi zake, hata ametubu, hata nimemuombea, hakuna mashtaka kwake, hakuna hukumu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo advocate wetu ni Yesu, anaketi mkono wa kuume akituombea. Kwa hivyo wakati Yesu alipelekwa jangwani na mshitaki siku 40 akafunga, mwisho akaona njaa. Jamani, nani anaweza kufunga siku 40? Hey, mimi hata 2 3. Ni isipokuwa kuna mmoja alifunga siku hiyo zaidi ya Yesu, lakini naye akafukufa. Alifunga zaidi, alitaka kushinda Yesu. Alifunga kukosa chakula akafa. Hiyo ndio system Mackenzie alitumia huko Shakahola. Mnajua aliambia watu nini? Wawache kukula. Lakini yeye si hakuwa anafanya hii ya Biblia hii. Yeye alikuwa anatoa kafara tu, yeye alikuwa anadanganya. Hata kama tunafunga, tunaweza kuambia watoto wafunge, tunaweza kuambia mgonjwa afunge. Ukienda Saudi Arabia, kuna wakati wanafunga mwezi wa Ramadhani. Wakati wanafunga, wale matajiri wako na pesa. Unajua ndani ya Korani tu wamekubali ukiwa kwenye safari lazima ukule. Si ndio? Hiyo ni Korani inasema hiyo. Muislamu ukiwa kwenye safari lazima ufanye nini? Ukule, usifunge. Ukiwa kwa ndege, ukiwa mgonjwa usifunge. Si ndio? Na watoto pia. Sasa matajiri huko wale Waislamu wakiona sasa na hawataki kukaa na njaa, hawataki kukufa na wameruhusiwa, basi wanachukua ndege.
Wanaishi kwa safari.
Anachukua ndege sasa anaelekea safari. Unaona mmoja amebeba, si yako na pesa, anaingia ndege, ndio huyo anaenda Dubai, ndio huyo anaenda Ulaya, si anaenda akikula, akikula, akikula. Kufunga kuko wapi? Mpaka Ramadhani iche akiwa anakula. Unaona wale wagonjwa wengi wanajifanya wanafunga, lakini hawagonjwa hawaruhusiwi kukaa na njaa, wanaruhusiwa kukula. So kuna uongo mwingi hapo. Wakati unaambiwa ufunge, hata Yesu alizungumzia hiyo, alisema wakati mnafunga msikae wale wanajipaka mafuta na nguo nyeupe na kutembea ili muonekane na watu mumefunga. Sio ni unafiki? Alisema ukifunga mtu yote asijue. So hapa Yesu hakuonesha yeyote. Kwa hivyo ndugu na dada, hii system ndio shetani alitumia naye Mackenzie. Akaua watu zaidi ya 400 na ati sio zaidi, wengi sana. Hata sijasikia hesabu yao. Na anafurahia hiyo.
Hapa kanisa limefungwa.
Kanisa limefungwa kwa sababu ya kuambia watu wafunge. Kwa hivyo Yesu alifunga kwa sababu aliona hapa huyu mshitaki, huyu shetani amemuandama na yeye anamsumbua. Nafikiria shetani hana adabu, ati angekuwa niwe mwana wa Ngai, kama wewe ni mtoto wa Mungu. Yeye si anajua yeye ni mwana wa Mungu. Si Yesu ni muumba, si Yesu alikuweko hata kabla ya shetani. Na anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe mikate ukule. Na Yesu alimwambia nini? Shetani, mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno. Kwa hivyo tumesoma hapo, Elijah ametusomea tunaishi kwa ajili ya nini? Ya neno. Na wewe unaishi na mimi naishi kwa ajili ya neno, sio kitu kingine. Tukikula chakula si dakika chache tutaenda pale kwa choo. Lakini neno la Mungu linadumu, linakaa. Kwa hivyo alimpeleka kwa hekalu akamfanyia hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, kama wewe ni mwana wa Mungu fanya hivi.
Na Yesu alimwambia imeandikwa, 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 imeandikwa mpaka ikaisha. Si ndio alitumia neno la Mungu? Kwa hivyo shetani akikuja kwako utatumia nini? Neno la Mungu. Hakuna kitu kingine utatumia. Usijaribu kwenda kuimba, usijaribu kwenda kucheza, tumia neno la Mungu. Mara nyingi mimi nikipatwa na mambo, kwa sababu hata mimi napatwa na mambo magumu mpaka naona hai hapa nitapotea, mimi naanza kukumbuka mistari ile nimekariri. Kwa hivyo ukitaka kushinda, weka neno la Mungu kwa kichwa, weka neno la Mungu kwa moyo, kariri neno la Mungu. Vijana wetu wanafundishwa hapo sana, weka neno la Mungu kwa moyo, kwa sababu shetani alipokuja kumjaribu Yesu alimwambia amuru haya mawe hayo mikate ukule. Hebu niulize nini? Alimwambia shetani, unaniambia nifanye nini? Niamuru mawe yawe mikate ni kule? Ngoja shetani nifungue Biblia pale imeandikwa mtu hata hichi kwa mkate ila kwa neno la Mungu. Ngoja nitafute hapo. Ngoja nitafute hiyo nafasi, hiyo fasi gani hiyo? Ni hapo, ni wapi hapo? Alikuwa na Biblia alifungua. Kuna Biblia alikuwa anafungua ili kumtangazia shetani. Kwa hivyo Yesu aliweka neno la Mungu wapi? Kwa moyo. Weka neno la Mungu kwa moyo ili uweze kushinda. Ukijaribu hayo mengine yote utashindwa. Tumia neno la Mungu na utafaulu. Kwa hivyo Yesu alitumia neno la Mungu kwa mshinda. Tuko ya ngapi? Ya 7 Elija, si ndio? Okay. Mnajua tunaomba Mungu, si ndio? Nani hakuomba hapa asubuhi? Niliona wamama hapa wakipiga magoti, wengine wakiomba nyumbani, wengine waliomba. Mimi ninatambua ninyi kama waombaji. Mimi ninawaona sana kabisa. Mambo ya kiroho yananionyesha mnaomba, mnaomba. Tunaombea wagonjwa wetu wanapata afya, wanakuja kwa kanisa. Tunaomba sisi, tunaomba sisi ni waombaji, lakini nataka tuombe zaidi. Sio hii kidogo, sasa tuombe zaidi. Tuombe zaidi. Kwa hivyo tunajibiwa maombi kwa neno la Mungu. Tunajibiwa maombi kwa neno la Mungu. Elija amka. Tunajibiwa maombi kwa neno la Mungu. Yohana Mtakatifu Elija soma 15 mstari wa 7. Fungua ni andika hiyo. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7. Tunajibiwa maombi kwa neno la Mungu.
Sawa. John
15, Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7.
wa 7.
Mchungaji soma.
Nitasoma. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Mtatendewa. Amen. Amen.
Amen.
Biblia imesema maneno ya nani yakikaa ndani yangu?
Neno la Mungu.
Neno la Mungu hili likikaa ndani yako na likikaa ndani yangu, ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Mungu ameahidi hapo tutatendewa, tutajibiwa maombi. Wewe utajibiwa maombi yako. Kwa hivyo tunajibiwa maombi kwa ajili ya neno la Mungu. Hivyo ndivyo mchungaji amesoma, si kitu mimi naongeza. Tafadhali mimi sihubiri mambo ya kichwa changu. Mimi nasema ile kitu iko na ninathibitisha kabisa. Kwa hivyo tunajibiwa maombi kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hivyo ndugu, ukipatwa na majaribu, magonjwa, shida, mambo yote, omba na utajibiwa kwa sababu ya neno la Mungu. Hiyo ni ya ngapi? Tuko ya 7, sasa tuko ya 8, si ndio? Kwa hivyo Biblia imesema hapa tunaongozwa na neno la Mungu. Ni nini inaongoza sisi? Ni nini inaongoza sisi kwa safari ya kwenda mbinguni? Ni neno la Mungu. Elija soma Zaburi.
105, 119.
Yeah, 105. 118 105. Tayari umekariri hiyo. 119 105.
Zaburi 119 verse 105 inasema,
Sema kabisa.
neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Karibu, wacha nisome nisitoe kwa akili.
Soma vizuri tu, hakuna haraka.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno la Mungu ni mwanga, ni utheri, kiugo kia Ngai ni utheri, si ndio? Neno la Mungu ni mwanga, inatuongoza. Tutongoragio ni kii? Tunaongozwa na neno la Mungu. Wakati tunaenda hivi, wakati tunapitia mabaya, neno la Mungu linasema hapana, usipitie hapa, pitia hapa. Ukiona huyu ni mlevi, anasema usiongee pande hii, enda kwa huyu. Neno la Mungu linatuongoza kwa mambo mazuri, kwa watu wazuri. Neno la Mungu ndio linatutangulia. Bila neno la Mungu tutashindwa. Lakini watu wa dunia hawaongozwi na neno la Mungu, wanaongozwa na akili zao kama umbwa.
Instinct. Kuna unajua mbwa anaongozwa na kitu kinaitwa instinct na Kiingereza. Instinct. Instinct ni hivi. Wakati mbwa anatembea, anakimbia kimbia, akifika pale anapiga kona tena, anapiga, akifika pande tena anaifa hivi. Yeye hana mwelekeo, anaongozwa na neno linaitwa instinct. Yaani hajui anaenda wapi, anaenda wapi, mara nyingi ni kunusa, mara hii ni hivi. Lakini sisi tunaenda kwa mpango. Kama mimi naelekea Timau na basi ni hivyo. Nikielekea kwa mtu mzuri kutembelea mchungaji, nikienda kwa Nderitu, nikienda kwa nini kutembea, neno la Mungu niambia enda kwa huyu. Hata wakati mwingine mimi nabebanga hela. Kwa wakati kabisa, sisemi hiyo kujisifu mbele yenu. Kuna wakati mimi nabeba tu hela yangu. Wakati mimi nabeba nasema hii Mungu unikutanishe na yule iko na nini na hanja. Mundu ina thina piu. Kwa hivyo Timau huko nilienda nikakuta mzee mmoja akaniambia nipa kitu. Nikamwambia wewe ni nani? Hakuna. Akakuja mwingine. Huyu hana mkono hii na hana mguu hii. Akakuja, nisaidie kitu. Mungu Roho mara moja akaniambia huyu anahitaji wewe. Nikamwambia wewe unaitwa nani? Naitwa fulani. Ni Timau. Na nini ilifanyika ni ajali. Unakunywa pombe? Nikupatie pesa ukakunywa pombe? Alisema uliza watu wote wale wananijua, mimi sikunywangi pombe. Lakini yule wa kwanza yule niliwaambia hakuna watu wengi, hata stage hapa Nanyuki enda uone. Kuna watu wanaomba anafanya macho hivi tu. Saidia ako na hiyo bakuli. Saidia tu. Anafanya fanya hiyo machiliki hivi. Ukimwekea ngojea jioni, utamkuta wapi? Kwa kilabu. Huyo tutasaidia kweli, si ndio? Hatuwezi kusaidia. Lakini huyo nilipomuona, aliponiambia habari yake, Roho mara moja aliniambia huyo ako na haja, msaidie. Nilitoa shilingi 100. Aliniambia hakuna mwingine amenipa, hata nikienda nyumbani nitapata chakula. Nikampea, nikamwambia enda ukule. Na nikamwambia mambo ya pombe, aliniambia hata kanisa mimi naenda. Hata kanisa mimi naendanga. Mimi sikumwambia mambo yangu ya jina, mimi simtambulishi. Mimi nampea tu kwa roho ya Mungu. Kuna wakati naenda nakutana na wajane. Kuna wakati mimi nakutana na mtu yuko na shida nyingi. Hiyo sio hiyo, mimi napea tu. Shika. Mungu ananiambia pea huyu, pea huyu. Lakini huyu Mungu ananiambia usipee huyu. Kuna mwingine Mungu ananiambia usipee huyu, ni kupoteza. Kwa hivyo ndugu na dada, Biblia imesema hivi, tunaongozwa na neno la Mungu. Wakati tunaenda mahali pale, utaona neno la Mungu ikuongoza, unasema saidia huyu. Ndio akikwambia mpatie shilingi 100, unaweza kumpatia? Sema kweli. Si ndio? Ndio, kwa sababu ni mchungaji na mwili hakuna, na yeye anahitaji, na yeye ni muombaji, ni mchungaji. Huyu akisema nipa, mimi sina pingamizi. Nikiwa sina nitamuombea. Kwa hivyo kuna watu Mungu anakuongoza uwasaidie, kuna wengine. Hata dunia hii, wakati tunatembea dunia hii, tunaongozwa na neno la Mungu. Enda hapa, pita hapa, saidia mke, saidia hii. Wakati mimi nasaidia bibi yangu, ni neno la Mungu tu linaniambia saidia bibi yangu. Kuna wakati mwingine mimi namwambia mama sina kitu, na mimi niko na noti inajaa hapa. Mama sina, mama sina kitu leo. Mama niambia diba leo mimi nataka kwenda soko. Mimi namwambia mama leo sina chochote kabisa, hata ukipindua mikono ya mifuko yangu. Naambia enda. Kwa sababu saa hiyo unajua nataka uende nini? Kuna siku akiniitisha mimi natoa yote nampatia. Lakini kuna wakati ananiambia nipa, niambia hapana. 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 Una kitu, naambia pindua mifuko yangu uone. Hata wallet yangu ndio hii. Siku nyingine nikiniitisha mimi nampatia. Anasema ulitoa wapi? Mimi naambia mama usinichimbe, wacha kuchukua tarimbo kunichimba. Unajua watu wanachimbaka mtu, unachimba mtu mpaka unachukua tarimbo. Ukeja mundu nginya ukoya tarimbo kumuchimba, kumuchimba, kumuchimba. Nikiwa niye ndukanjimbe. Hapana chimba mimi. Nikiwa naye nitakupea. Kama hakuna, kaa mama, hapana. Hapana. Oh, pole sana wazee. Nimesema hiyo siri yake. Mtaenda kuchambulia wazee wenu sasa. Mama Luka. Oi, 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 oi. Pole. Ni vile nimezeeka, nimesema hiyo siri. Kumbe ningenyamaza, Elijah unikanye. Huo Niambia mara nyingi weka. Lakini hiyo ndio maisha, si ndio? Haya, tuko ngapi? 9. Tumemaliza 9. Tuko ngapi? Tunaongozwa na neno la Mungu. So, tumesoma hiyo Zaburi 100 105.
105.
Tumesoma hiyo. Kwa hivyo Biblia imesema hapa sasa tuko 9, si ndio Elijah? Tuko 9. Alafu nibakishe moja tu nimalize. 9 inasema tunahakikishiwa na neno la Mungu. Yaani unajua tumehakikishiwa mambo mengi na Mungu, si ndio? Mungu amehakikishia sisi mambo mengi, lakini ni neno la Mungu linasema tumehakikishiwa mambo mengi na neno la Mungu. Yohana Mtakatifu Elijah. Soma tu, sitakusumbua sana.
Mtakatifu.
5:24. Hapo nitakaa kidogo, nitawaeleza kidogo hapo. Yohana Mtakatifu 5:24. Hiyo hata umekariri kwa chuo.
Ndio. Amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Okay. Tumehakikishiwa neno la Mungu mambo ya mbinguni, si ndio? Amesema ikiwa sisi tumeokoka, tumehakikishiwa tutaenda mbinguni. Ametuhakikishia hiyo. Kwa hivyo ndugu na dada, hapo watu wengi wamekosea hapo sana. Hapo wanasema, tuseme hivi sasa. Tuseme sasa hapa mimi nikisimama hapa kuna mkuri kubwa, laga kubwa. Na hii laga ukianguka utaingia ndani na uvunjike na upotee kabisa. Lakini hii laga ni Yesu ndiye anaweza kuvukisha wewe. Anaweza kupeleka wewe huko, akuvukisha hiyo laga, hiyo mkuri kubwa. Kwa hivyo Biblia imesema hapa mara nyingi, amesema Yesu mwenyewe akasema wale wamempokea Yesu hawaingii nini? Mumesoma hiyo tafadhali. Hapo ndio ninataka kuelezea kabisa. Wale wamempokea Yesu na kufanywa watoto wa Mungu wamepita kutoka wapi? Mautini, wameingia wapi?
Uzimani.
Uzimani. Mumesikia hiyo? Kwa hivyo kama hii laga ni kubwa, wewe hii ni mkuri kubwa, ni mkuri wa dhambi, ni mjehanamu, ni mahali shetani anakaa na watu wake. Ukimwamini Yesu, unachika Yesu msalaba wake, anakuvukisha ng'ambo ile. Kwa hivyo umepita hukumu, si ndio? Ya kuelekea ya kuhukumiwa na Mungu, hukumu ya jehanamu. Umepita. Umepita. Sasa umeingia nini? Uzimani. Niambie sasa, utarudi tena ukianguka kwa dhambi, ukifanya dhambi, ukisema uongo. Sasa mpaka tena urudi kwa ile mkuri kubwa, alafu uende pale ingine, urudi tena upoteze wokovu. Hapana, Biblia imesema hapo hapana, hatupotezi wokovu wetu. Kwa hivyo tumepita mautini sisi ambao tumemwamini Yesu, na hatutarudi pale tena. Yesu ametuvukisha hapo, ametuvukisha hiyo laga na hatuwezi kurudi. Ndio amesema wale wameamini mimi wamepita mautini, tumete gikuine, tunaingia uzimani na hatuwezi kurudi nyuma. Kwa hivyo hatuwezi kuwapoteza wokovu wetu. Hata mstari wa 8, Elijah, mstari wa
Hiyo John.
John hiyo 10 mstari wa 28 nasema nini?
Sawa.
Sema 28 10 28.
Sawa sawa sawa. Soma Yohana
10 20.
10:28 28 inasema sawa, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
Okay, sikia sasa. Yesu anakupa nini jambo la kwanza?
Uzima wa milele
Okay, na utafanya nini?
hautapotea kamwe.
Hapo ni amesema uongo?
Hapana,
Hapana. Okay, amesema uongo, hutapotea kamwe.
kamwe,
Tena ya mwisho anasema
wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
hiyo ni hakikisho.
Yes.
Tumehakikishwa hakuna mtu atawapokea kutoka nini? Mkono wangu.
Mkononi mwa Baba.
Kwa hivyo wakati Elijah ako hapa amempokea Yesu, anaingia mkononi mwa nani?
Mwa Baba.
Si ndio? Yesu anamshika hivi, si ndio?
Kweli.
Niambie, nani yako na nguvu ya kutoa Elija mkononi mwa Mungu? Mungu ni mwongo kweli? Hapana, amesema hakuna mtu yeyote atakayewapokonya kutoka mkononi mwangu. Hata wewe Elija huwezi kujitoa hapa mkononi mwa Mungu, huwezi kujipokonya. Kwa hivyo Biblia imesema hapa hatutapotea kamwe. Hii ni kuonesha wokovu wa Mungu ni wa neema, ni wa milele na milele na milele. Sio uokoke leo, wiki ingine umefanya hii dhambi uokoke tena, siku ingine uende uchikwe na dhambi uokoke tena. Hapana, watu wa Mungu wakichikwa na dhambi wanaungama. Hii ndio sababu Biblia imesema kwa waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Lakini tukirudi nyuma kwa 8 inasema tukisema hatuna dhambi tunafanya kuwa nini? Muongo. Kwa hivyo Wakristo wanafanya dhambi, si ndio? Tunaishi dunia ya dhambi, tuko na miili ya dhambi. Lakini Mungu hapendi dhambi. Mungu hataruhusu dhambi, lakini kazi yetu ni kuungama. Tukiungama tunasamehewa, sio kwenda kuokoka. Haleluya! Sio kwenda kuokoka. Hapana, uliokoka ukapita hiyo mukuri, ukapewa uzima wa milele, ukaingia mkononi mwa Mungu na hakuna yeyote anaweza kukutoa hapo. Bwana sifiwe. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Mungu milele na milele. Shangilia Mungu kweli, wewe ni mtoto wa Mungu wa milele na milele. Hey, wewe ni mtoto wa Mungu, umepita mautini, umeingia uzimani. Haleluya! Umepita hiyo. Wewe si mtu wa kuhukumiwa, wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo niko ya mwisho, ndio? Niko ya mwisho, alafu tuombe. Elija akuja malize. Tunaweza kuwa waaminifu kwa neno la Mungu. Unajua sisi wa Kristo tunaulizwa kuwa nini? Waaminifu, faithful. Semeni tuwe waaminifu, semeni hivyo.
Tuwe waaminifu.
Tuwe waaminifu. Kwa hivyo tunakuwa waaminifu kwa sababu ya neno la Mungu. Tuwe waaminifu. Na Biblia imesema kwa hiyo Elija, waraka wa kwanza wa Petro 1:22.
Waraka wa kwanza wa Petro.
1:22, hiyo ni ya mwisho. Tunakuwa waaminifu kwa sababu ya neno la Mungu. Lazima tuwe waaminifu kwa kanisa, tuwe waaminifu kwa pasta, tuwe waaminifu kwa kufanya kazi ya Mungu, tuwe waaminifu kwa kutoa fungu la kumi na sadaka, tuwe waaminifu kwa kufanya kazi ya Mungu, tuwe waaminifu kwa kukuja kanisani kila siku, kila Sunday, prayer meeting, tuwe waaminifu. Pesa zetu tuwe waaminifu, mali yetu tuwe waaminifu. 1:22 ya mwisho.
Haya. Waraka wa kwanza wa Petro 1:22 nasema, mukisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Ndiyo.
1:22. Waraka wa kwanza wa Petro
Ya.
1:22.
Ndiyo hiyo nimesoma.
Yeah.
Mukisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli,
Kutii kweli.
hata kufikiria upendo wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo.
Kwa hivyo hapa tunaulizwa kuwa waaminifu. Tunaulizwa hapa kuwa watiifu. Nitwathike, nitwituke ciana cia kwathika. Ona wori na ciana ciaku, ciana ingĩaga kwathika ũngĩigua atĩa? Ni mbaya, si ndio? Mungu anataka sisi tuwe waaminifu kwa Mungu. Amesema tuwe watiifu. Hiyo ndio neno nilikuwa natafuta Elija. Tuwe watiifu. Watiifu ni gwathika, ndiguo?
Yeah, the one.
Ni gwathika. Tuwe tutikathike kuri ahunjia aitũ, twathikire kanitha, twathikire Ngai, twathikire Ngai. Au akisema kitu kwa Biblia hii tufanye. Tuwe waaminifu kwa kila kitu. Ndugu na dada, pengine wewe si mwaminifu, pengine wewe huongozwi na neno. Nimesoma hayo yote 10, sitarudia yeyote, lakini Elija atakuja kusukuma hapo. Lakini Biblia imesema hapa, hayo nimesema 10 ni yale neno la Mungu linatutendea. Tunafanyiwa hiyo, sio ni baraka? Amen.
Amen.
Bwana apigwe makofi. Kwa hivyo sasa tukisimama hapa na kuimba na kukuja kwa mwaliko, kujeni mbele tuombe pamoja wale wamesikia hiyo, ama kuna mahali popote. Elija akitoa mwaliko, tafadhali kuja mbele, simameni.
Si Bwana asifiwe. Simameni kisha kabla tujapata nini, nataka tu kufunga sababu leo tumefundishwa juu ya neno la Bwana. Na unapotazama katika 2 Timothy chapter 3 verse 16 nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuwafundisha, Mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni dawa na linafanya kazi kwa njia ambayo sisi hatuelewi, na vile ambavyo tumefundishwa na mchungaji, tukiliweka ndani yetu litatuongoza, tutafahamu zaidi. Ni mahali pengine tulikuwa unasikia watu wanaongea, tulikuwa kwa mazishi, I remember, na mhubiri alikuwa ananena, anasema ya kwamba neno la Mungu likifundishwa vizuri, watu wataelewa neno la Mungu, hawatakuwa wanabebeshwa mizigo ingine. Ni mazishi ile ya Babake Kariuki kule, wanauziwa vifagio kwenda kufagia shida.
Mm.
Shida haifagiliwi na kifagio, fanya kazi ili upate fedha.
Mm.
Bwana sifiwe.
Mhm. Mm.
Wengine wanabebeshwa maji kila wakati, unaweka maji kwa mfuko ati ni maji matakatifu.
Mm. Mm.
Wengine wanabebeshwa mafuta wanaweka kwao. Unaulizwa mafuta ni ya mchungaji ama ni ya muamini?
Mm.
Mchungaji ndiye huwa anapakana mafuta.
Mm.
Sasa wewe unabebeshwa mafuta na unauziwa pesa mingi sana. Niliona hata siku moja mchungaji mmoja wa televisheni aliuzia watu mchanga, mchanga ya site aliyokuwa anajenga kanisa.
Mm.
Fikiria mchanga ya site ya kanisa ni malori mangapi atakayopima kilo moja, kilo moja, kilo moja, kilo moja, na watu walikuwa wanauziwa Uhuru Park.
Mm.
Mpaka anasema sasa mchanga iko karibu kuisha, anaye